VibrationsTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani. Hatimaye leo ni siku nyingine tena, asubuhi nyingine, asubuhi yenye mafanikio, asubuhi yenye matumaini. Ningependa kufahamisha baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kwenye mitandao yetu ya kijamii na vitu ambavyo viko on trending hapa kwetu Nyaru. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas kusia nyuma kamera niko Director Dosi. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwa channel hii hapa VibrationsTV, hakikisha umesubscribe, umelike na comment ili uwe unapata taarifa zaidi. Moja kwa moja nitakwenda kwenye industry ya muziki wa hapa kwetu. Muziki wa hapa kwetu ni moja kati ya muziki ambao unafanya vizuri. Tayari muziki ambao unaweza kufahamika nje ya mipaka ya kambi ya Nyarugusu. Namaanisha Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza na mikoa mingine ambayo imepakana na Nyarugusu. Na siku ya leo nitakwenda kuzungumzia muziki ambao umefanywa hapa kwetu kambini na ambao upo viral. Namaanisha baadhi ya wasanii ambao muziki wao unasikika nje ya hapa tulipo. Nitakwenda kuanza na Nyagoman. Nyagoman ni mmoja kati ya msanii ambaye alifanya poa na anaendelea kufanya poa. Ya vile vile nitakwenda kuzungumzia kitu ambacho pengine kitakushangaza, lakini kitu kama hichi inahisi unakielewa na ushakifahamu, pengine ulikuwa hujapata ufafanuzi wa kuelewa ni kwa nini hiki kitu kilifanyika. Nitakwenda kwa wiki iliyoisha, nadhani takriban kama wiki mbili na nusu, tulizungumzia swala la Belami Muka kuchora tattoo, kuchora mchoro kwenye bega lake ambalo lilikuwa limechorwa Bembe to the World. Tulizungumzia ile sawa, kwa nini jamaa aliamua kufanya vile, kwa nini msanii wa muziki wa Kibembe kwa nini aliamua kufanya vile. Tulikuja kuona alifanya vile kwa sababu zake maalum, kwa sababu hata kwenye bio yake ya Facebook ameandika Bembe to the World. Kwa hiyo kuandika Bembe to the World kwenye bega lake sio swala la ajabu, ni mambo ya kawaida. Na baada ya Belami Muka kufanya hivyo, ndani ya wiki mbili zilizofuata tulikuja kuona msanii Nyagoman Beberu naye amekwenda kuchora tattoo ambaye amechora mbuzi la Kibembe. Nadhani hadi hapo utakuwa umepata picha fulani. Baadhi ya wasanii wetu wanafanya kitu kwa kukopi, fanya kitu kwa kufuata, fulani alifanya hivi ndio maana mimi nikafanya hivi. Kwa mtazamo wangu mimi naona amekopi kwa sababu hatujamzoea Nyagoman kwa kuchora matatu. Na sidhani kama Nyagoman alishawahi kuwa na tattoo tofauti na tattoo ambayo alichora wiki iliyoisha. Na tattoo hiyo sasa hivi imezua gumzo, inazungumzika sana kwenye media zetu za hapa kwetu kempu, imezungumzika sana tattoo aliyoichora mbuzi la Kibembe kwenye bega lake. Kwa nini Nyagoman ameamua kufanya hivyo? Kama unaweza kuwa na lolote lile ambalo unalifahamu, kama unaweza kuwa na majibu yako baina ya Nyagoman na Belami Muka, yupi amekopi kwa mwenzake, unaweza kudondosha comment ili tuelewe na wewe uko pamoja nasi ama vipi. Ya vile vile nitakwenda kwa upande wa nende nimalizie na Bob GM ambaye alikuwa ni msanii wa Kirubi Social, lakini sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitegemea na anafanya kazi zake, project zake akiwa yeye kama yeye. Bob GM alinyamaza kimya ndani ya muda na alikataa kuzungumza kwenye media, lakini sasa hivi naanza kuona Bob GM anazungumza neno kuhusiana na kwa nini ametoka Kirui. Sitozungumzia sana huko, ila nitakwenda kwenye muziki ambao alifanya Bob GM. Bob GM alifanya project kali. Project ilikuwa ni kali na ilitembea sana. Lakini vile vile nakwenda kwa Nyagoman. Nyagoman tena aliamua kuachia kazi baada ya kuona Bob GM ameachia project. Nadhani hadi hapo unaelewa Nyagoman ni msanii wa namna gani, ni msanii ambaye anatafuta ushindani. Mimi naona hivyo ni ushindani, lakini vile vile Bob GM sio msanii wa kushindana na Nyago kwa sababu Nyago ni kazi za juu. Lakini Nyagoman, muziki wa Nyagoman ni kama vile ushindani. Yeah. Alivyoona Bob GM ameachia project, Nyago naye aliachia project, na kuachia project moja aliachia project mbili. Yeah, lakini licha ya hayo nyimbo ya Bob GM bado ipo sokoni, japokuwa Nyago ni msanii mkubwa, muziki wa Nyago ulifika mbali zaidi ya muziki wa Bob GM, lakini Bob GM alifanya kitu kikubwa ambacho mpaka muda huu kiko mtandaoni. Na sitakuwa na mambo mengi sana kuzungumzia, ila ni wa promise watazamaji, siku za hivi karibuni tutakutana na Bob GM ili naye aseme neno kuhusiana na muziki ambaye aliufanya na changamoto ambazo alizipitia kipindi yuko nje la Kirui. Ya vitu kama hivyo tutavipata kwa Bob GM. Vile vile nakwenda kumalizia na kitu kimoja, narudi nyuma kidogo kuhusiana na tattoo ambayo alichora Nyagoman na tattoo aliyochora msanii wa muziki anayetambulika kwa jina la, unajua wasanii wetu wengi sana wanafanya vitu kwa kukopi, lakini kuna wengine wanafanya kitu kama vile ubunifu. Bembe to the World haijawahi kutokea msanii akachora Bembe to the World, haijawahi kutokea msanii akachora bembe la mbuzi la Kibembe.
Lakini Mbuzi la Kibembe amechora Mbuzi la Kibembe, sijui kama tumuite naye ni Bembe to the World, naye amechora Bembe to the World. Tukutane kwenye comment. Sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationsTV, burudani masikioni pako.